Siku 9 zilizopita tuliadhimisha sherehe ya Christmas. Lakini leo pia kama nilivyosema mwanzo wa adhimisho hili, tunarudia kuadhimisha Christmas. Leo tunaadhimisha Christmas ya nani? Christmas ya watoto. Kwa hiyo tunawatakia watoto wote heri na baraka za Christmas. Awali adhimisho hili tulikuwa tulifanye kule Msimbazi, lakini njia za Mungu ni za ajabu. Mungu akataka tuandamane na ninyi tuje hapa Pugu, mahali pa ushuhuda, mahali ambapo wamisionari wa awali walimwaga damu yao kwa ajili ya Yesu Kristo. Hebu tumshangilie Mungu. Hao wamisionari wa kwanza walikuja hapa kutangaza Injili. Na ninyi watoto mmekuja hapa kufanya nini? Mmekuja kutangaza Injili. Mjisifu basi. Na mnapofuata nyayo za wamisionari wa kwanza, hamuishii hapo. Mnafuata pia nyayo za watoto wenzenu, watoto mashahidi. Hao watoto mashahidi nao waliuawa kwa ajili ya Kristo. Je, waliuawa na nani? Na Herode, sio? Watoto wadogo ambao hawakuwa na dhambi, ambao hawakuwa na waa, lakini kwa ajili ya Kristo wakauawa. Hao ni waombezi wetu. Hao ni nani? Waombezi wetu. Hao ni watangulizi wetu. Hao ni nani? Watangulizi wetu. Hao ni mifano kwetu. Hao ni nani? Mifano kwetu. Tumshangilie Mungu. Kwa hiyo tuna mifano miwili. Tuna mifano ya watoto mashahidi, lakini tuna pia mifano ya mashahidi wa Pugu. Mashahidi wa wapi? Pugu. Je, na ninyi mko tayari kumshuhudia Kristo? Ndio. Mjisifu. Mumshangilie Mungu. Semeni, e Mungu tusaidie kukushuhudia. E Mungu tusaidie kumshuhudia Kristo.
E Mungu tusaidie kumshuhudia Kristo.
E Mungu tupe ukakamavu na uthabiti.
E Mungu tupe ukakamavu na uthabiti.
Tusimsaliti Kristo kamwe.
Tusimsaliti Kristo kamwe.
Sasa tunao mfano Mwingine wa shahidi wa Kristo ambao tumeupata katika somo la Injili. Katika somo la Injili tumesikia habari za Yohane. Za nani? Yohane. Za Yohane Mbatizaji. Huyu alikuwa ni mtangulizi wa Kristo. Alikuwa ni mjumbe wa Kristo. Na kila mmoja wetu anaitwa kuwa mjumbe wa nani? Kila mmoja wetu anaitwa kuwa mjumbe wa Kristo. Yohane alikuwa mtu wa ajabu. Alikuwa mtu mnyofu. Alikuwa mtu mwadilifu. Wangapi kati yenu mnataka kuwa wanyofu? Wachache tu. Wangapi kati yenu mnataka kuwa waadilifu? Mumshangilie Kristo. Tunaposema Yohane alikuwa mtu mwadilifu, tunatambua wasifu wake wa kweli. Alikuwa tofauti na wanadamu wenye kujigamba. Alikuwa tofauti na wanadamu wenye kujitafuta. Alikuwa tofauti na wanadamu wenye kutaka makuu. Hakutaka makuu. Hakutaka kujikuza. Alitaka kubaki mdogo, mnyofu na mkweli kwa Mungu. Katika Injili tumesikia anaulizwa swali, wewe ni nani? Unajua, angekuwa lofa wa kawaida angeanza kujisifu, mimi ni fulani, mimi ni fulani, mimi ni fulani. Walimuuliza, je, wewe ndiye Kristu? Alijibu nini? Alijibu, mimi siye. Je, alisema uongo? Alisema ukweli. Yeye siyo Kristo. Wakamuuliza, je, wewe ni nabii yule? Alisemaje? Hapana. Wakamuuliza tena, je, u Eliya? Alijibu nini? Siye. Lakini akajifafanua, mimi ni sauti, mimi ni mjumbe, mimi ni mtangulizi wa Masiha. Mtangulizi wa nani? Masiha. Masiha ni nani? Masiha ni Yesu Kristo. Kwa hiyo Yohane badala ya kujikuza mwenyewe yuko tayari kumtambulisha Kristo. Yuko tayari kumtambulisha nani? Kristo. Yuko tayari kumfanya Kristo afahamike, apokelewe, apendwe, aaminiwe na watu wote. Kwa hiyo Yohane ni mfano kwetu. Yohane ni nani? Kila mtoto aliyekuja hapa leo anaitwa kuwa kama Yohane. Wewe mtoto unaitwa uwe mjumbe wa Kristo. Unaitwa uwe mjumbe wa nani? Wa Kristo. Mko tayari kumfuata Kristo? Kama mko tayari kumtumikia Kristo, kama mko tayari kuishi kwa ajili ya Kristo, basi amueni tangu leo Kiadilifu, kuishi kwa amani, kuishi kwa upendo, kuishi kwa namna inayompendeza nani? Kwa namna inayompendeza Mungu. Basi tumshukuru Mungu ambaye amempa kila mmoja wenu zawadi ya kuwa Mkristo. Zawadi ya kuwa nani? Mkristo. Zawadi ya kuwa Mkristo. Nuieni kila mmoja muwe wa Kristo wema, muwe wa Kristo imara, muwe wa Kristo wafurahivu, muwe wa Kristo imara mbele ya walimwengu. Wangapi mnafurahia kuwa Wakristo? Wangapi mnaona fahari kuwa Wakristo? Wangapi mko tayari kuishi Ukristo wenu kufa na kupona? Tumshukuru Mungu kwa makofi. Basi tunapomshukuru Mungu kwa baraka ya kuwa Wakristo, tunapomshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai wetu na uwepo wetu, tunapomshukuru Mungu kwa zawadi ya Kristo mwana wa Mungu na mkombozi wetu, tumuombe atupe neema na nguvu ya kuwa mashahidi imara, mashahidi thabiti, mashahidi wa Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.